E bwana, hapa ni mtaa Msimbazi, tuko na Official Mume. Mambo vipi?
Fresh, niko vizuri kabisa.
Uko poa kabisa? E bwana, kwanza ni kupongeze maana ligi inasimama ukiwa unamtangulia mtani wako wa jadi Simba Sport Club.
Ndio. Unajua sasa hivi Simba sasa imekuwa kama sio mtani tu. Ni kama ni mkongwe mwenzangu tu. Kwa sababu katika utani kuna timu mimi siwezi kuzifunga mara sita mfululizo. Lakini Simba mimi na uwezo wa kumfunga mara sita mfululizo. Kwa hiyo sasa hivi naona yani katika utani ameshaondoka hizo level yani. Kama mkongwe mwenzangu tu.
Ameshaondoka kwenye utani. Kwa hiyo sasa hivi unamwona mtani wako ni nani ukiachana na Simba?
Kiukweli mtani ambaye naweza nikapishana naye misuli ni Azam.
Sio Mbeya City?
Azam, Mbeya City mtoto mdogo tu.
Mbona anakudhibiti?
Kunitoa suluhu sio kunidhibiti. Tena kwake hilo sio swala la kunidhibiti. Ni swala tu la kunipa mimi motisha na kunipa ukali nije kuwalalua wengine.
E bwana, kwanza kabla hatujaendelea, nasikia kuna hizi habari za chini chini kwamba mko na game yenu bwana tarehe 22, my friends wa Simba na Yanga. Hii imekaje kwanza? Hebu tupatie intro kidogo tupate kujua nini kinaendelea hapo katika dimba la KMC hiyo tarehe.
Tarehe 22 mwezi huu wa 12 watacheza mainfluencer wa Simba na Yanga. Hii ni kuashiria kuwa kwamba kuna mainfluencer ambapo watu wenye ushawishi watakuwepo katika dimba la KMC. Kwa hiyo hii ni mechi kubwa sana. Ni watu kutoka sehemu ya Simba na kutoka sehemu ya Yanga. Kwanza hii inasababisha kwamba watu kwamba mpira sio uadui. Utakutana na ambapo huyu na huyu wanacheka, huyu na huyu wanasalimiana. Mpira ule unakuwa ni si uadui. Ndio maana wakabeba watu kutoka Simba, wakabeba watu kutoka Yanga ambao wanakutana sehemu moja kwenye chungu kimoja wanaiva. Umeona? Hawa wanaongea lugha hii moja siku hiyo kitapigwa mtanange, na huo mtanange utakopo ni wa mtanange wa nguvu kati ya influencer wa Simba na wa Yanga. Unajua Yanga sasa hivi ana historia ya kumfunga Simba. Kwa hiyo anataka hata historia kwa mashabiki isivunjike, yani iwe vile vile tunawafunga hata mashabiki. Kwa hiyo siku hiyo kutakuwa hapatoshi.
Wanasema kwamba mnakuja sasa kwenye kipindi kibaya zaidi kwa sababu mnawakuta mashabiki wa Simba ndio kwanza hasira zimewaka, timu yao inafanya vibaya. Wanakuja kuonyesha kila ambacho walitamani kuona wachezaji wao wa timu kubwa ya Simba Sport Club wanakifanya. Hamuoni kwamba mtaambulia goli nyingi?
Unajua mashabiki wengi wa Simba wana vitambi.
Eh?
Mashabiki wengi wa Simba wana vitambi. Sasa mimi unipange na Mzalamu, si nitamzungusha mwanzo mwisho, nitapiga ninavyotaka. Au Meja umpange na yule muindi wa Simba, si atamzungusha mwanzo mwisho, kwa sababu mchungaji mazoezi hana. Mchungaji kazi yake kutoka kanisani nyumbani, kanisani nyumbani, hajui chochote kuhusu mpira. GB 64 ndio hamna fani yoyote.
Ulimwona Dr. Mwake piga zile danadana?
Mchezaji hawezi kuwa na danadana. Sisi tuna watoto wa kike wangapi wanaopiga danadana, control mpira unakaa hadi shingoni na anatembea nao, lakini ukimweka kwenye pichi hamna kitu. Na ndio maana nakwambia sisi watu wa Yanga, influencers wa Yanga, tupo vizuri, tupo fit. Yaani tunaujua mpira kuliko mimi unavyoniona hivi. Mimi nikicheza center forward piti, mguu wa shingo, mguu wa roho.
Ah bwana.
Ala.
Eh?
Mguu wa shingo, mguu wa roho. Chana ichanike. Yaani wewe upiti, ukipita wewe mpira umebaki, na ukibaki wewe pita mpira umebaki, au mpira upite wewe ubaki.
Huo mchezo unaashiria nini? Ni urafiki tu kama kawaida ama kuna jambo ambalo mnakwenda kuliwakilisha kwenye huo mchezo?
Jambo kubwa sana ni kuleta umoja. Umoja wa mashabiki wa Simba na mashabiki wa Yanga. Tunakuwa na letu hili moja.
Moja.
Sio letu moja kwa Simba wakisema kwamba kocha afukuzwe na sisi tuwepo humo. Au Mangungu afukuzwe na sisi tuwepo humo. La hasha. Umoja wetu ni kujuana cha kwanza, na sasa hivi mpira ni ajira. Basi hiyo ajira na sisi mashabiki inabidi tuitafute ajira. Umeona sisi tunaingia katika mpira wa Simba na Yanga, ama sisi mashabiki tunaenda kuangalia mpira wa Simba au wa Yanga, tunatumia pesa nyingi. Mimi mke wangu ni Simba, napoenda mechi za Simba natoa pesa, napoenda mechi za Yanga natoa pesa. Kwa hiyo mechi zote hizo mbili, Simba na Yanga, natoa pesa. Ukijumlisha mwisho wa msimu nimetumia takriban milioni 7 ya viwanjani tu, nauli nini nini, nimetumia hiyo hela. Sasa yanapokuja matangazo yale ambayo natakiwa apewe mtu kama mimi nastahiki pia nipewe hayo matangazo. Nicheze, kwa sababu nikishacheza hayo matangazo tanipa posho ambapo nitafanya mimi niusapoti mpira. Lakini matangazo kama yanakwenda kwa mtu mwingine, ina maana sisi watu wa mpira yatufikii, ina maana tutashindwa kuusapoti mpira. Kuna mtu siku mechi inachezwa, mimi kuna mwaka mmoja kipindi hicho antena za chuma hizi, antena za kuzungusha, walikuwa wamecheza Yanga na timu moja kutoka Afrika Kusini, mechi ya kirafiki pale Benjamin Mkapa.
Yeah. Zile yes.
Mimi nikalazimika kuuza ile chuma shilingi 10,000 ili nipate nauli na kiingilio cha pale Benjamin Mkapa.
Na wakati huo bei halisi ilikuwa ni shilingi ngapi hicho chumba?
Nilikiuza 10,000.
Lakini itakiwa kuuzwa shilingi ngapi kwa bei ya dukani?
Ulikuwa ukiuza hata 30,000, 50,000. Lakini mimi mpaka saa hizi mechi inachezwa saa 10 mpaka saa 8 mimi sina hela. Kabidi niende kutoa antena yangu, nikaizungusha, nikaishusha chini antena yangu, nikachukua chuma nikaenda kuuza shilingi 10,000, nikapata nauli ya kwenda uwanjani. Sasa sisi watu wa mpira tunahitajika tupate ajira ama tupate matangazo madogo madogo ya kukidhi haja zetu. Kama tujapata hicho kitu tutashindwa kusapoti mpira. Na maana mimi siku hiyo kama sijaenda kushangilia, ndio maana hata juzi Yanga anacheza mpira mechi, Diarra kati anapewa pesa, kuna bibi alitoa shilingi 500 kumpa Diarra. Kwa hiyo watu wa mpira, usisikie mtu anakwenda mpirani, mara nyingine anakwenda mpirani akiwa mfukoni hana kitu. Anakwenda mpirani aliyakuwa ametoka na miguu mpaka anafika kwenye huo mpira. Ni watu hao ni wa mpira. Kwa hiyo kama ni watu wa mpira nao waangalie kwa jicho la tatu. Kwa hiyo sisi kukutana kwetu influencer wa Simba na Yanga inamaanisha pia matangazo madogo madogo tuwe tunapata. Ni rahisi kufikika, tutatangaza viongozi wetu, watu wa Simba na Yanga, viongozi wetu tunawachagua ni hawa.
Kwa hiyo hayo matangazo unataka yatoke kwenye vilabu vyenu ama kwa watu binafsi, kwa taasisi au yatoke wapi?
No, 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 ni taasisi. Vilabu vyetu wakiamua sawa, lakini unaweza kuja kampuni kadhaa wa kadha wakaja kutugia hayo matangazo.
Lakini kuna kazi nyingi kwenye vilabu ambazo zinatakiwa kutumia mainfluencer, mfano kama utangazaji wa jezi na vitu kama hivyo. Hiyo mnaionaje kwanza? Hauoni kama inaweza ikawa fursa zaidi kuliko kutegemea watu wengine?
Hiyo ni fursa. Hiyo ni fursa kama zinatoka jezi mpya. Influencer kumvisha jezi mpya na kuitangaza ile jezi ni kitu kizuri. Lakini sio, ujue sisi Yanga ama Simba, kuna madada zetu wanapenda mpira, ni wazuri tu kwa umbo vile vile. Lakini unakuta, sisemi kwa ubaya, kwa sura na kwa umbo, unakuta unaenda kumchukua mtu ambaye si mtu wa mpira, unamvisha t-shirt alafu unampa milioni 5.
Wazuri
Hiyo milioni 5 kwa nusu mtafute Baby Meli akavaa, kwa nusu mtafute mke ukampa akavaa. Hiyo milioni 5 kwa nusu mtafute Sophie Cannavaro wa Yanga akavaa. Au kwa nusu mtafute mtu yoyote wa Simba, dada mzuri tu akavaa, ili naye apate ile pesa. Lakini unachukua ile milioni 5 unaenda kumtafuta mtu ambaye ana shepu yake ni wa mbali kabisa. Aliyakuwa hata Simba, mbona watu wenye shepu wapo, madada wenye shepu wapo Yanga. Makaka mahandsome wapo Yanga.
Unamaanisha kwamba wanaovalishaga jezi hao sio wa ndani ya Simba, wanatoka sehemu mbalimbali tofauti na Simba na Yanga?
Yes, wanatoka hata, kuna mtu anaitwa Malaika. Alivishwa jezi ya Simba mwaka jana nadhani. Hadi sasa hivi picha unazoziona ni watu wa mpira. Picha unazoziona wanaotangaza jezi ni watu wa mpira. Sio hali ya kuwa katika watu wa mpira wapo wenye sura za kuvutia, wembamba kama nyigu unaotaka wapo, wanene wenye mashepu wapo, wanatoka wako Young Africans na wapo Simba. Kwa hiyo sisi influencer inabidi hizo riziki zitufikie, kwa sababu sisi ndo tunatangaza ule mpira, sio unanipata?
Nakupata vizuri.
Kwa hiyo kama mimi mfano kaka, kama mimi ukinipa sehemu ya kuvaa mashati makali kama mimi hapo naona saa kali bodi imetulia, unaniona kifua kimejengeka, ukinipa nivae shati lako, natangaza dukani kwako, ukanipa mimi milioni 5, 10, 8, siwezi kutangaza.
Na bodi yako Tangazo linaenda. Linaenda.
Kampuni ya magari nimeshika ndinga, siwezi.
Unaweza.
Kampuni ya kamari siwezi.
Na sura unayokuendesha gari.
Na sura ninayo HB ni mdengeleko wa kwanza kwa handsome. Ya kuwa handsome.
Mdengeleko wa kwanza Wanakusikia lakini.
Wananisikia. Wananisikia. Unajua uzuri wa mwanamume unajulikana na uzuri wa mwanamke unajulikana.
Lakini wanasema uzuri wa mwanaume ni maokoto.
Mimi ngozi yangu tu ni mzuri. Ngozi tu yangu mimi HB wa kutosha. Na maokoto au unaosema wewe ndio tupewe sisi ili tupate maokoto. Kwa sababu sisi tunashawishi watu waje mpirani na upende mpira. Alafu sisi tunashawishi watu kwenye mpira kuna urafiki. Na ndio maana mimi nachukuaga mimi na mke wangu ambaye ni Simba tunaenda kukaa jukwaa moja. Na ndio maana mimi nanunua jezi za Simba.
Ikitokeaga mmefungwa Yanga na Simba ama Simba amefungwa na Yanga, hali inakuwaje kifamilia?
Sisi tushajiandaa kisaikolojia. Mimi mke wangu nishamuandaa.
Au unamulisha dagaa?
Sasa nikwambie kitu kimoja.
Maana ukawa unashangaa umepanga nyama ukishapigwa na ratiba badiliko unamulisha dagaa.
Mimi kula dagaa kwangu ni kawaida, mimi si mdengeleko kutoka Rufiji.
Nasema kubadilisha ratiba sasa. Sawa hiyo
na ratiba ya hivyo. Yaani sisi mimi nishamuandaa kwamba sisi ipo siku Yanga atafungwa hata 4 na timu ya Coast ama timu yoyote, na Simba atafungwa hata 3 hata 4 na timu ya Mbeya City na timu ya yoyote ya ligi kuu. Kwa hiyo unapofungwa Ujua kwamba ule ni mpira, ipo siku wewe utafungwa. Hata mimi Yanga kuna siku nitafungwa, haina jina na nitafungwa. Si nilifungwa hapa na Tabora tatu.
Kabisa.
Nilijiandaa kwamba hii siku kumbe ishatimia ndio hii. Kwa hiyo kuna siku nyingine ambazo zinakuja unaweza kufungwa timu yako goli 4 na timu hizi za kawaida.
Tumalize na hili sasa. Matarajio yenu ni yapi kama my influencers? Tunaona kuna mechi ya Taifa Stars ambayo itakwenda kwenye mashindano ya Afrika, itakwenda kupiga tarehe 25 nafikiri na Nigeria. Nyie kama influencers wa Simba na Yanga na Azam na timu zingine ambao mmejumuika na kuwa na umoja, nini hasa ambacho mnakitazama au mnakiona kwenye mashindano haya ya AFCON?
Kwanza sisi tumejiandaa my influencers wa Simba na Yanga kuwa kitu kimoja. My influencers wa timu ya taifa, ina maana timu ya taifa ni tumechanganyika wote, Mbeya City, tumechanganyika Azam FC na timu zingine zote na Coastal wote.
Ndio. Na Coastal wote.
Umoja wetu sisi wa hii timu ya taifa kwamba tusajili kikundi chetu rasmi, tujulikane rasmi. Ina maana kwamba mheshimiwa akimtaka mtu anamjua, anampata namba zake za simu ziko hapa, huyu ni kiongozi wa kitu fulani. Tuna mwakilishi wetu, tuna wawakilishi wetu, japo ni kwa dharura kwa sasa hivi wapo. Ukimwona Dr. Mo, ukimwona Meja, ukimwona mzee wa Saluti, wao watu wapo ambao wanaweza kutuwakilisha kwa hivi sasa. Bado uchaguzi mkuu haujafika, lakini sisi tumwambia nyinyi lolote linalokuwepo huko tuwakilisheni. Tunapotaka kufanya hivyo kwamba umoja wetu ule ukishajulikana, ina maana kwamba sasa hivi timu ya taifa, ina maana kwamba bado tujapata usajili sasa hivi. Lakini hata hivyo bado tunaisupport timu ya taifa. Siku ya mechi hata kama hatujabahatika kwenda Morocco, sisi tutakaa sehemu moja, my friends wote wa timu ya taifa ambao tulokwambia hapa, tutakaa sehemu moja na tutavaa jezi zetu za taifa, tutaishangilia timu ya taifa hata kama hatujaenda Morocco, hapa hapa Tanzania tutashangilia kwa nguvu zote, maana sisi sasa hivi tumejitolea kuishangilia timu ya taifa mwanzo mwisho.
Matarajio yako sasa, tumalize, matarajio yako ni yapi kwenye timu ya taifa huko Morocco?
Matarajio yangu mimi kwa timu yangu inafuzu makundi, matarajio yangu nataka ifike finali, cheze finali au robo finali. Yani ikifika robo finali mimi nitasema yes, timu yangu sasa hivi iko kwenye kiwango kikubwa sana.